اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wa sallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Popote pale ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma na mapenzi yake aliyotuwafikia mimi na nyinyi mpaka huu muda, mpaka hii time tukawa tumekutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Hii yote ni huruma na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni huruma na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa unasikiliza sikiliza mazungumzo haya, unaokota jambo moja walifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, man yuridillahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man yuridillahu khairan yufaqihuhu fid din. Yule mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda basi huwa anampa dini. Yaani ukikuta Allah wewe amekupa dini, katika watu waliopendwa na Mwenyezi Mungu ni wewe umo katika waliopendwa. Lakini ukikuta mtu ana mali nyingi alafu dini hana, muonee huruma huyo. Inawezekana wale katika watu wenye kughadhibikiwa na Allah, yani ana mali alafu hamjui Mungu, inawezekana huyo yumo, muonee huruma na muombe dua. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema man yuridillahu khairan yufaqihuhu fid din. Yule mtu ambaye Allah yuampendelea kheri yeye, basi huwa anamzindua zindua katika dini, huwa anamweka kwenye vikao vya dini, huwa anamweka kwenye ishtighali za dini. Umeona? Basi hilo jua wewe Allah anakupenda. Na sisi tukijiona kwamba unachukua simu yako, umetia bando yako, ukaamua kusikiliza mauidha, si kumsikiliza tu Maalim Shabani, hasha wakalla. Hata kama ukamsikiliza shekhe yoyote ambaye anazungumza qala Allah qala Rasul, basi wewe jifahamu wewe ni katika watu ambao Allah amekupenda. Kwani mtu anaweza kumaliza bando nzima shekhe akasikiliza mziki tu basi. Mziki wa fulani umetoka mpya, nikausikilize, wa fulani umetoka, nikausikilize wa fulani. Asishughulike kamwe na kusikiliza hata maneno ya Allah kutwa mzima yapita, asisikilize hata neno moja, hata herufi moja inayosomwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaonyesha wazi kwamba huyu hajazinduliwa katika dini. Wewe uliozinduliwa katika dini, watekeleza ibada ya swala, waamka usiku, wasoma Qur'ani kwa uchache, jifahamu wewe ni katika waja wanaopendeza katika muonekano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah katika watu wanaowatazama, wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutazama kwa kheri. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kipindi kilichopita kulikuwa kuna swali hapa, kulikuwa kuna tusema tutakuja kuzungumzia mada moja ya mdada. Ndugu zangu wapenzi watukufu, siku moja miongoni mwa masiku tulikuwepo katika hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunafanya dua, ambayo niliwaambieni bwana, tulifanya dua, wanga wakaja kutujaribu na wachawi wakakiona cha moto. Mwenyezi Mungu akawashughulikia kisawasawa. Kuna waliopoteza maisha, kuna walioondoka akhera, kuna waliopata stroke, waliopata maradhi mazito, wako vitandani mpaka wa leo. Walikuja kujaribu, wenyewe tulikuwa hatujui kamwe kinachoendelea. Subhanallah. Ila sisi tulimkabidhi Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata wewe nakwambia ndugu yangu, mkabidhi sana mambo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona jambo lako zito, kimbilia kwa Allah. Ukiona wanga wanakuandama, wewe wakabidhi kwa Mungu tu. Mungu hana mchezo na wachawi. Katika watu ambao wanachuki nao Allah ni washirikina wachawi, mpaka kiasi ambacho Allah yuwasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mungu asamehi kwa mtu mwenye kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu anasamehe kinyume na ushirikina. Tuenda ukaenda na mambo ambayo ya kumchukiza Allah, ukaenda nayo mbele ya Allah, mengine mengine, lakini usiende na ushirikina. Naam, katika akbarul kabairi, mazambi makubwa, namba moja ni ushirikina. Namba mbili, qatlun nafsi, kuua nafsi, katika madhambi makubwa. Alkadhibun, uongo ni katika madhambi makubwa. Aya, azina, uzinifu ni katika madhambi makubwa. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, madhambi makubwa yote Ambayo yanayemwangamiza mwanadamu kubwa zaidi linalomkera zaidi Allah Subhanahu wa ta'ala, namba moja, ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Na bwana Allah akafikia hatua ya kusema uende na ushirikina wako, ifikie hatua useme tena basi natubia kwa Allah. Ndio maana siku zote mimi nasemanga nyinyi wanga nyinyi, tubieni kwa Mungu nyinyi. Karibu adhabu ya Allah ipo karibu na nyinyi. Kitendo cha kuondoka tu uhai, jueni mpo kwenye hasara nzito. Nyi wachawi tubieni kwa Allah nyinyi, uchawi sio dili. Mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah masuala mazito. Allah atawaadhibuni katika moto wa jahannam, mtatoka milele. Kisha mna madeni ya watu mliowatesa pasina sababu, pia watakwenda kupeleka mashtaka mbele ya Allah kuwadaini nyinyi. Mna cha kulipa ninyi zaidi ya kuadhibiwa kwenye moto wa jahannam? Mna cha kulipa ninyi? Allah kashatoa ahadi kabisa, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, watakaa katika moto wa jahannamu milele, hawatotoka milele, hawatotoka katika moto wa jahannam. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, na hata nyinyi wachawi kama mpo mnafuatilia, tubieni kwa Allah. Allah hana mchezo na mwanga na mshirikina, na ndio maana hata hapa duniani amewekeni mwarobaini mzito sana huu Qur'an, mkicheza nayo inawatandika kabla siku ya Kiyama. Sasa kuna deni la Allah akudai kwa nini umemshirikisha, na hana malipo mengine zaidi ya kukaa katika jahannamu milele. Mna madeni ya watu mliowatesa. Mtu alisoma mpaka akapata PhD, anatafuta kazi, watu wana mavyeti wanasafa kutafuta kazi, kama kazi hakuna, na inawezekana kazi zipo isipokuwa yeye tu kazi hapati kwa sababu mwanga kamroga. Mna maswali ya kwenda kujibu kwa Mungu. Ulimzaa mtoto wako miezi 9 ukamlea akawa mkubwa ukamtoa kafara, una maswali ya kwenda kumjibu Allah. Hayo yote urundukiwe ndo kwa ajili ya mtu mmoja. Alafu kawaida wachawi walivyo, anaweza kujihesabu kusema mimi mchawi, sina kheri yoyote, afu niife niende siku ya kiyama nimlipe mtu, nitamlipa nini? Subhanallah, usijidanganye shekhe. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi yakuwa Mwenyezi Mungu ndo bingwa wa kuhukumu, yeye ndo hakimu wa mahakimu. Wewe si mwanga, wewe si mchawi, uliroga wenzako, uliua wenzako, ulitesa wenzako, kisha na wewe ukafa, si ndio? Unajiona wewe huna kheri yoyote kwa sababu wewe maisha yako ushajijua kwamba ni jahannam. Wallahi, ikifika siku ya kiyama watu watapeleka mashtaka kwa Mwenyezi Mungu, cha kulipa utakuwa huna, yatachukuliwa yale maovu ya watu, utaongezewa wewe, kisha utatupwa tena kwenye moto wa jahannam. Cha kulipa wallahi unacho. Wala mtu asije kujidanganya, mimi bana nishakuwa muovu, mimi nishakuwa mchawi mwanga, mi wacha tu nifanye tu uwanga wangu, najua mbele ya Mwenyezi Mungu sina kheri yoyote na sitaenda kumlipa chochote. Kheri wewe huna kweli, lakini fahamu ya wazi, yatachukuliwa madhambi ya yule uliyemtesa na kumadhibu, yatakusanywa yote, yatatolewa kwake yeye, utarundikiwa wewe mzigo mmoja. Sawa sawa kama mtu ana mzigo wa kilo 100 kaubeba kichwani, shingo yenyewe inamuuma, alafu baadaye unachukuliwa mzigo wa kilo 100 nyingine, anatoswa, anabebeshwa juu yake. Hivi huyu mtu atapata maumivu kiasi gani? Ndio wewe mwanga utakachoenda kufanya siku ya Kiyama. Ya, cha kulipa huna, ila atachukuliwa makosa ya yule, utaongezewa mzigo wewe, kisha utachomwa katika moto wa Jahannam. Alafu yule mtu atakuwa ni mwenye kusamehewa na kuingizwa peponi kwa sababu ulimdhulumu haki yake. Sasa bora iwe mtu mmoja. Wewe umeua watu wangapi kwa kuwaroga? Umeua watu wangapi kwa kuwatoa misukule? Umeua watu wangapi kwa kuwatoa makafara? Umetoa misukule mingapi? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, nyinyi wanga nyinyi, mimi nawapendeni. Japo mwingine mnasikilia hapa mnanichukia kweli kweli. Maana kuna siku moja walishaka kunitumia message. Kuna bwana alinitumia message kwenye simu yangu. Hivi wewe una mada nyingine zaidi ya mada ya kuzungumzia mambo ya kichawi tu, zaidi ya kuwazungumzia wachawi tu? Kwani utafuti mada nyingine? Mada ziko za swala, mada. Mimi mada yangu nimechagua hii. Mashehe wengine watazungumzia swala, wengine watazungumzia funga. Mimi nadili na nyinyi wanga na wachawi, acheni kuroga. Uchawi sio dili. Wewe mwenyewe utakufa, kesho yako uijui. Ya. Sio kesho yako, lisali linalofuata hujui kinakutokea nini. Kwa ajili hiyo wanga, acheni uchawi. Uchawi sio dili. Mnarudisha watu nyuma maendeleo. Watu hawafanikiwi, wanafunga biashara zao kwa sababu ya nyinyi wanga. Sasa siku moja Ndio hichi kisa nitaka kuacha huyu dada. Walipita wachawi kwenye eneo hilo ambalo tulikuwa tunafanza dua ambao tumehama. Walipopita pale kwetu walikuja mpaka pale, alafu wakawa wanarudishwa kinyume nyume. Kuna mdada mmoja, huyu mdada ana asili kama ya mashetani. Unajua mtu mwenye asili ya mashetani sometimes huwa wanga anaweza akawaona hivi hivi live. Basi huyu mdada siku hiyo mumewe yeye ni muuza chipsi, anauzauza chipsi, sitaji sehemu gani wala wapi anapouzia. Ni mfanyabiashara. Sasa siku hiyo mdada huyu mumewe huwa anarudi usiku sana, saa 7, saa 8. Siku hiyo akawa umeme umekatika, akasema hebu ngoja nikakae nje pale, na sasa hivi kwa sababu muda si mchache mume wangu atarudi na hii ndio mida yake ya kurudi, ndani msubirie nje. Kitendo cha kukaa tu nje dakika moja, dakika kama 5 tu, anakuta kosi la watu wamevaa nguo nyeusi, walipita pale kwenye eneo ambalo tulikuwa tunafanza sisi dua, ile eneo wakarudishwa kinyume nyume, kinyume nyume. Wakasema huko hatufai, wakawa wanaelekeza upande, wakampita yule dada pale pale. Yule dada anawaona, sijui wale wale kwa hawamuoni au vipi, lakini yule dada alikuwa anawaona wale wachawi wengi, kikosi. Walienda sehemu fulani, wakasema wenyewe, wakawa wanazungumza na zile sauti walizokuwa wanazungumza, yule dada alikuwa anazisikia. Wakasema hapo msiende, hapo pana jini mkubwa sana, hapo msiende. Mmoja akanajitia ubishi, akawa anakwenda. Alipokuwa anakwenda pale kweli akawa anarudishwa kinyume nyume hivi, kinyume nyume, kinyume nyume. Wakarudi wakabadilisha, wakaenda sehemu nyingine. Yaani wanapita pale kuna lile eneo lilikuwa eneo la biashara. Bwana anafanya biashara zake. Sitaki kuitaja ile biashara. Umeshanifahamu vizuri, ila ni mtu ambaye anafanya biashara yake. Wakasema hapo tusiende, hapo pana jini mkubwa. Wengine wakawa wanasema waende, wengine wanasema asiende. Kweli wakarudishwa kinyume nyume, wakaondoka sehemu nyingine. Yule dada anawasikia na anawaona wanavyozungumza. Sasa pointi yangu kubwa ni nini? Biashara za watu zinakufa. Watu wanaweza kusema biashara ngumu, hali ngumu, uchumi mgumu. Biashara zinauliwa na wanga. Wewe ukifunga duka lako jioni, ukiwa unaondoka, wanga wanakuja usiku wanawangia pale, wateja wasipaone. Subhanallah. Wanga nyinyi mna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini kifanyike ndugu zangu, biashara ziende? Unajikuta una bidhaa nzuri, bidhaa yako inavutia, mtu akija kuiona anaiona bidhaa yenye thamani. Subhanallah, mwenzio ana bidhaa mbovu, lakini anauza mzigo huu, anakwenda anauza mzigo huu, anaondoka anauza mzigo huu, wewe pale huonekani na una bidhaa nzuri. Ukiona hivyo tayari wanga washakuja kuangia kwenye eneo lako, wateja hawakuoni, hawaoni kabisa uzuri wa ile mali yako. Labda mtu atakayeona uzuri wake ni yule mtu ambaye mwenyewe anafanza dua. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, mnapofunga mabiashara yenu, iwe biashara ya aina yoyote, iwe nguo, iwe duka la vyakula, usiku usiondoke pasina kufanza dua. Utawadhibiti wanga kuja kuharibu pale. Somea hata maji ya dua, rashia pale. Uwezo wa kusomea, wengine si Waislamu, ni Wakristo, wengine hawana dini. Yatafuta haya maushifa yamesomewa, chukua haya, takuelekeza namna ya kufanya, utarashia kwenye lile eneo la biashara yako, kama ni duka yako, kama ni genge. Wanga hawatosogea eneo lile kamwe, hawatogusa lile eneo lote utakaorashia yale maji ya dua, hawagusi. Na wakigusa wanaweza kupigwa na shoti nzito. Kama yule bwana aliyopigwa na shoti Mbagala alijigeuza paka, matokeo yake ya siku Mwenyezi Mungu akamuondosha duniani. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuelezana haya kwa visa hivi, si lengo kwa kuburudishana. Lengo na makusudio ni pointi ya kuzinduana. Biashara tusizifanye tu alimradi wewe unafungua tu shekhe, una Mungu una mtume. Wewe mimi namwachia Mungu, unamwachia Mungu afu hata Mungu mwenyewe humuombi na humuelekei. Umemwachia tu Mungu, huna Qur'ani, huna adhkari, huna salatu ala nabi, huna swala, huna chochote, na unamwachiaje Mungu kwa staili hiyo? Allah sisi katuumba kwa asbabu. Allah yeye ndo hana sababu yake, amua jambo lake tu kusema kuwa linakuwa hapo hapo. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, biashara, nyinyi mnaofanya biashara, si biashara tu, mnaoenda katika makazini, mmeajiliwa, usiende kusomea kazini kwako, nyumbani kabla hujatoka jitegemeze kwa Allah. Si wote wanaopenda cheo chako, hicho cheo hicho watu wanakitamani zaidi ya watu 50. Wanakuombea leo, wanakuroga usiku na mchana, utoke kwenye hicho cheo mtu akae yeye. Aidha wewe uwe ni meneja, au wewe uwe muhasibu, au wewe uwe mwingine ni waziri, au uwe sangine labda sijui ni katibu mkuu, au uwe. Hicho cheo chako ambacho Allah amekupa Umeshanifahamu vizuri, kwa sababu kupewa cheo ni Allah Mungu anampa mtakaye. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anampa ufalme amtakaye, anampa udhalilifu amtakaye, anampa cheo amtakaye, anampokonya cheo amtakaye. Sasa Allah amekadiria, amekupa cheo wewe, aidha umepewa ukuu wa wilaya au ukuu wa mkoa au wewe saa nyingine katika ofisi hiyo, wewe iwe takavyokuwa cheo cha aina yoyote, iko cheo chako hicho, fahamu kuna mahasidi zaidi ya 50 wanakitaka, tena wanakuendea mpaka kwa mganga wakishirikina wewe, na jina lako linapelekwa huyu fulani fulani, aidha apate na ajali, aidha afukuzwe, au aidha akosee, ili asimamishwe kazi na sisi tuingie kwenye ile nafasi. Baada ya muombe Mwenyezi Mungu na yeye amjalie apate cheo chenye kufanana kama cha fulani, anakuombea wewe uondoke ili yeye akae. Hao ndio wanga na hao ndio watu mahasidi. Sasa kwa ajili hiyo, wewe ndugu yangu unayekwenda kazini, usiondoke tu kiburebure. Anza kufanya sala kwanza, muombe Mungu. Mwelekee Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya sura zisome, ikiwa surati Radi, Ayati Kursi, soma. Huna cha kusoma ndugu yangu, pata hata mafuta ya Hizbul Bahari, paka mwili mzima. Ukiona mafuta labda ya nini, kwa sababu ndani ya mafuta kuna harufu harufu kidogo ya dawa fulani. Kama utaona watu watakuhisi vibaya, yatafuta haya mao shifa. Kunywa mengine, jirashie mwili mzima, alafu nenda kazini, mwambie Rabbi, maji haya yamefanyiwa yamesomewa maneno yako, najilinda kwa kupitia maneno yako ya Rabbi, nistiri na shari za huko kazini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda. Na kama unakihitajia cheo upande, utapanda. Ushanifahamu vizuri eh? Alafu kuwa mwingi wa sadaka, kuwa mwingi wa huruma, kuwa mwingi wa ahadi, kuwa mwingi mwingi wa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yule mwenye kumtegemea Allah, Allah anampa njia ya kufanyaje? Njia ya kutokea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku riziki kwa njia ambayo yeye mwenyewe wala hakutarajia. Unaweza ukapandishwa cheo wewe mwenyewe hukutarajia, lakini kuwa mwingi wa huruma. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ya kuzungumza ni mengi. Kikubwa zaidi tulikuwa tunataka tuhadisie wanga walikopo wakizungumza, walipita sehemu fulani wakasema hapo tusiende hapo, hapo pazito hapo. Yule dada alikopo akisikia yale mazungumzo, ndio tukapata majibu kwamba kumbe biashara sehemu mtu anapotafuta riziki majumba yanaharibiwa. Kumbe wanga kazi yao ni kuharibu majumba ya watu, kuharibu maeneo ya watu, kumharibu mtu, kumchafua mtu image yake aonekane si mtu mzuri, kumbe ni mtu mchapakazi, ili aondolewe kwenye nafasi ile, ili watu wapate kufurahi na hamna wanachokipata. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hayo tulikuwa machache tulitaka kuelezana na kukumbushana. Wapenzi watukufu, hapa tuna kashkash. Kashkash ipo, na hapa pia tuna hii Ibtalu Sihri. Ibtalu Sihri pia ipo ndugu zangu, kwa wale wenye kuihitaji ipo. Ni dawa ambayo inatumika sana kwenye uji, tunaelezeaga siku zote. Naam, hii dawa tunasema itumike kwenye uji kwa sababu ikitumika kwenye uji kila kitu utakuwa una meza na itafanya kazi vizuri. Kwa wale wenye kusibiwa na mashakil ya maradhi, labda nguvu nini, kashkashi pia hapa ipo. Hapa tuna mau shifa ambayo tunaeleza, unaweza ukachukua kwa rasha kwenye biashara yako, ukaoga wewe mwenyewe, ukakiogesha chombo chako. Mwenyezi Mungu atatia nuru na baraka kwa uwezo wake. Na hapa tuna ile subiani kila. Hii ni subiani kila. Subiani kila kazi yake ni kuua majini waliokuwa mwilini afu hawataki kutoka. Mara nyingi wanafanywa visomo hawasikii. Unachukua hii subiani kila, unakunywa kifuniko kimoja. Wallahi huyo jini atakufa kwa idhini ya Allah, atakufa. Simkaidi kutoka, atakufa. Naam. Hii dawa yenyewe ina nguvu hatari hii dawa. Alafu kisha ikaongezewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Si maskhara. Kwa wale wenye kuhitaji inshallah basi muipate hii subiani kila, ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri. Hapa tuna pia na mafuta Hizbul Bahari, yale mafuta yenye kuondosha nuksi, yenye kufungua vifungo vya mwilini, unaweza ukayachukua yakakusaidia ndugu mtazamaji. Lengo tuko katika kustawi. Na zile adhkari ndugu zangu ni zipo. Hizi adhkari ndugu zangu tuliwaambia sadaka yake ni ndogo tu kwa wale wenye kuhitaji, wala si ghali. Lengo mimi hizi huwa nawapaga wale ambao nawafazia dua, nawapa hizi adhkari, yani kama ni ndio kinga. Wakisoma hizi wanga wanaichezea na wanaipatapata. Na kitabu kile cha Hizbul Bahari iki hapa kipo. Ile dua ambayo ukisoma mara 41 kisawa sawa, mwanga akisogea kwenye nyumba hiyo anakufa, sio utani. Anakufa kweli, hakuna utani shekhe.
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awafungulieni majambo yenu, awafungulie riziki zenu. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman Ibn Sultani, akihakikisha mambo yanakwenda kwa weledi kweli kweli, bila kumsahau Habibi Hamis Ibn Kimaka, naye pia ndio msimamizi wetu wa vipindi vyetu hapa Maalim Shabani Dua Center. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center hapa Mbande, au kipenda kuita Ummu Shifa, pia sio mbaya. Uhibbukum fillah, tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawapendeni sana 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 sana. Tuwatakie utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.